Njia zote hizo zile mpaka mimi uje nigonge mimi hapa. Ah, ukinipasua hapa inakuwaje? Mkono wangu wenyewe juzi tu kutoka kwa X-ray huu. Ah, umenipiga umeniua. Utanilipa? Utanilipa? Mwangalie na macho yake vile. Wewe ushinda kupita kote kule mpaka unigonge hapa. Wewe mbona shobo sana wewe?
Samahani babangu, samahani sana. Hapo unavyoniona na matatizo kibao, samahani sana.
Una matatizo? Kwa hiyo matatizo kwa ndio kuja kunikumba mimi hapa. Ah, ukinibomoa mkono hapa inakuwaje? Ndio matatizo kutoka maisha. Ah, niambia matatizo gani?
Hapana babangu, sio hivyo. Hapo unavyoniona nimechanganyikiwa. Mamangu huko amegongwa na nyoka na sijui kama atapona au atakufa. Baba, naomba unisaidie kama kuna uwezekano. Nisaidie maana huko nimemwacha amepoteza fahamu kabisa. Naomba unisaidie.
Kagongwa na nyoka? Wapi? Na nyoka gani unamzungumza wewe? Koba, anakonda, koboko au snakeboy?
Babangu, hata mimi mwenyewe sijui amegongwa na nyoka aina gani, na hapa alipo hajitambui, amepoteza fahamu. Babangu, naomba unisaidie maana sijui kama atapona huko alipo.
Kapoteza fahamu ama kafa? Maana nyoka mimi najua bwana ana mbambamba. Hebu tuende nikamwangalie huko, tuende nikamwangalie. Tangulia huko.
We ni nani? Na Nancy yuko wapi?
Usijali mama, mi naitwa Nashi. Mi nilikuwa napita tu, ila nimekukuta katika hali mbaya sana. Inaonekana umegongwa na nyoka, na ndio maana nikaamua kukusaidia, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtaalamu wa dawa za nyoka, na kabla hajafa alinifundisha jinsi ya kumtibu mtu aliyegongwa na nyoka. Hivyo lilikuwa ni jukumu langu kukusaidia. Pole sana.
Asante binti yangu, lakini nakumbuka kabla sijapoteza fahamu kuna mtu nilikuwa naye na sijui kaenda wapi. Sasa unaweza kuniambia kama ulimkuta au unajua alikoelekea?
Kama ulikuwa naye atakuwa tu maeneo ya karibu, na pia atarudi. Usijali.
Wocho.
Ulelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, Simba lukanga na kupembeleza, Simba lukanga na kupembeleza, ulelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, Simba lukanga na kupembeleza, Simba lukanga na kupembeleza, ulelewa lewa mayoka.
Wocho. Mzee Kikoti, mbona umekuja wakati tayari umeshachelewa? Maana nikiangalia katika chilolo changu nayaona mengi sana. Tuachane na hayo. Wewe unataka tufanye kitu gani?
Mganga, mimi yule binti ananisumbua sana.
Amekuwa ni msumbufu sana. Isitoshe hata wakija wageni wangu anapiga makelele mpaka wanamsikia. Sasa kama kuna dawa ya kumdhibiti, naomba unipatie ili tuweze kumdhibiti, maana inaleta fujo sana. Na isitoshe usiku wa jana kuamkia leo nimeona kuna utofauti mkubwa sana, na nimeota ndoto mbaya sana. Sijui kuna shida gani mganga.
Haya. Kosa kubwa ulilolifanya ni kumruhusu yule mwanamke kwenda kufungua chumba cha Kisoke, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kutokana na uzembe ulioufanya, yule Kisoke amesharudi kwao, na ni hatari sana, na kuna uwezekano mkubwa ukaja kupoteza utajiri wako.
Mwenye mkuu, kwa kweli mimi sikujua kama yule binti ametoka, maana nilivyokuta tu mlango uko wazi, mimi nikaufunga tu mlango nikaondoka. Ila kama hicho ndio kilichotokea, naomba mtaalamu nisaidie, maana siko tayari mimi kupoteza utajiri wangu, na ndio maana napambana usiku na mchana ili kulinda utajiri wangu. Yaani siko tayari kabisa kurudi katika umaskini.
Yugizeya kiugiwe zawea yugizeya kiugiwe zawea kiugizeya kiugi mama zawea kiugizeya kiugiwe.
Haya, haya, lazima tuifanye kazi ili kudhibiti utajiri wako usipotere. Kuna dawa natakiwa nikupatire. Hiyo dawa nitakayokupatira unatakiwa uende ukamwage nyumbani anapoishi huyo Kisoke. Utakapofanya hivyo, huo ndio msaada wangu kwako. Oyo. Na kingine usichokijua, mama yake na Gozi alikuwa anakwenda kwa mtaalamu kwa lengo la kutaka kumsaidia mwanawe. Sasa mimi nilivyoangalia katika chilolo changu, nimegundua huyo mtaalamu aliyotaka kwenda ni mtaalamu mzuri sana, na angeweza kummalizia shida zake. Nilichokafanya, nimemtumira nyoka ili asifanikishe majambo yake. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana ili huu uzembe usijirudie, kwa sababu mimi napambana sana kwa sababu yako ili kuweza kuyamaliza haya matatizo madogo madogo yanayoendelea.
Umefanya jambo zuri sana mtaalamu. Lakini mtaalamu, kwa nini huyu Gozi anataka kutupanda kichwani? Hivi kwa nini tusimuondoshe tu duniani? Eh? Anatushindwa nini yeye?
Wacha kurukutanta mantetere. Nilikwambia Gozi kuna kitu kinamlinda, lakini kwa kuwa umefika kwa kibwana mwenye mkuu, mimi nitamalizana naye. Haya,
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we baba oh. Ae mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama eh.
huyo leo. Funga funga tuondoke we baba, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we baba.
Wayo.
Taka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona wanaweza kila kitu, wengine wanyanyasa watu wenye hali ya chini. Pesa, pesa.
Mama,
Wewe binti we. Hebu twende tukamwone mgonjwa yuko na nyoka huko. Sasa mdoto unakaa unapoteza muda hapa, inakuwa vipi? Si unaambia kuna mtu amegongwa na nyoka huko. Yuko hoi hai. Waleo kesho akifa huko inakuwaje? Hebu twende huko.
baba, mgonjwa mwenyewe ndo huyu.
Wewe unasemaje wewe? Huyu ndo mgonjwa huyo. Wewe ukimtizama kwa macho yako huyu mgonjwa huyo. Wewe si unaambia kuna mgonjwa sio amegongwa na nyoka yuko hoi hai huko amezimia. Huyu ndo mgonjwa huyo. Mgonjwa kabisa kachangamka kama pilipili vile. Mama, yaani mimi nimekuheshimu sana wewe binti wewe. Nimekuheshimu mno. Wewe uko juu, mimi niko wapi? Mimi niko nafanya kazi. Mimi mtu wa kazi bwana. Nimeacha kazi kufanya kazi, nimekuja kufanya kazi yako.
Baba, samahani. Kiukweli siwezi kufanya utani kwenye swala kubwa kama hili. Mara ya kwanza kabla sijamwacha alikuwa kwenye hali mbaya sana, na ndio maana nilikuja kutafuta msaada. Wakati natoka namwacha mama chini, hakuwa hata anajifahamu, alikuwa na hali mbaya sana, na nikaona peke yangu siwezi, ndio maana nikaja kutafuta msaada. Baba, hata mimi mwenyewe nashangaa kumuona mama amesimama. Samahani sana kwa usumbufu babangu.
Wewe mtoto wewe. Wewe binti wewe. Na kunyosha kidole kama nimekuzaa mimi. Macho macho. Macho macho. Hiyo michezo yako hiyo, kacheza ndoto zio. Na kama uko unataka namba ungesema ningekupa namba yangu pale pale tu, mimi sina shida. Wewe mtoto unataka kunichanganya wewe. Unaona kabisa akili zako haziko sawa vizuri wewe. Ngoja nimuulize mtu mzima mwenzangu. Eti mama, hivi wewe kweli mgongo nyoka mama?
Kweli baba, mimi ndio niliyegongwa na nyoka, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Viki, mi nilikwambia siri ya utajiri iko kwenye pete. Sasa wewe unashupalia vitu ambavyo havipo. Sasa hapo mi nitakwambia nini? Mi sina la kuzungumza hapo.
Sio kweli Buda, kuna kitu bado unanificha. Sijalizishwa kabisa na majibu yako. Sasa kama kweli unanipenda na una malengo na mimi, naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani ulifanya mpaka ukaahidiwa utajiri tofauti na ile pete?
Mi acha tu nikwambie ukweli, kwa sababu nakupenda, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu, na vile vile hata nikikuficha takuwa tu najidanganya mwenyewe. Mimi Viki, kipindi cha nyuma nilikuwaga na mwanamke, na huyo mwanamke alikuwaga si binadamu, alikuwaga ni jini. Kuna siku mi niliendaga kwa mganga. Nilivyofika kule kwa mganga kule, ndo yeye akanambia kwamba wewe una kiumbe ambacho unatembea nacho, na hicho kiumbe kina uwezo wa kukupatia utajiri kupitia hicho kiumbe. Sasa mimi nilivyofika pale nikakubaliana na yale masharti. Sasa sijaelewa kwamba yule kiumbe alimuua au la, sijui alimfanya nini. Ila tu mimi alinikabidhi pete na akasema ndo niende nikaifukie huko. Ndo iko pete huko.
Buda, kwa nini umeamua kumfanyia hivyo Maimuna? Kwa nini umeamua kumlipa mabaya? Mtu amekupenda, amekubali kufanya kila kitu kwa ajili yako. Kwa nini umeamua kumtenda mabaya kiasi hicho?
Viki, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini eti? Kwani na huyo Maimuna we anakuhusu nini? Mbona abadilika eti?
Kitu usichokijua, Maimuna ni ndugu yangu toka nitoke, na nilikuja duniani kwa lengo moja tu, nimjue aliyomfanyia ubaya Maimuna na pia kulipiza kisasi. Nafikiri umeelewa na umenitambua mimi ni nani. Acha nitimize kazi iliyonileta.
Inanitesa, inanitenga na marafiki.